Watu wetu wa Kakamega County, Mumias West Sub County, hapa ni Mumias Central Ward kwenye kunaongozwa na Mheshimiwa Okomba na Governor Barasa na MP Naicca. Juzi mmekuwa mkituambia kwamba dispensary ya Muchimi imekula 3.8 million kuifanyia renovation, na leo tumetembea kwa hiyo kiwanja ama kwa hiyo hospitali. Tunataka tuonyeshe watu wetu wa Kakamega ya kwamba pesa zao zenye mlisema mlichukua zilifanya kazi gani. Mkiangalia hii wa Kenya ama watu wa Kakamega County, hii ndio hospitali governor na MCA wanatuambia waliweka 3.5 million. Mkiangalia 3.5 million yenye wanasema waliweka hapa renovation, hebu angalia hii mabati, ni ile mabati yenye Mheshimiwa Sundu aliweka akiwa baada ya kumbunge. Angalia madirisha, unaweza fikiria maandamano imekuwa hapa wakapasua vioo. Hii ndio ile hospitali tumeambiwa juzi, hata miaka 2 haijaisha, wakituambia tu wametengeneza, saa hii iko sawa, iko tayari, karibu wanaiwekea equipments ianze kufanya kazi. Katika mazingira kama haya, ni daktari mgani utamleta hapa afanye kazi kwa environment kama hii? Ukiangalia hapo ndani utaona vizuri, hiyo hata hii kitu ni karibu inaanguka. Hebu angalia tu hapo ndani uone vile kuko. Sisi hatutaki tudanganyane, mpaka hata nyuki ilikimbia iliingia ndani ikajikinga hapo. Sisi tunataka tuonyeshe Wakenya, watu wa Kakamega County muone, tukisema hii kitu ama tukiimba hii wimbo ya one term, tunaimba na sababu, hatuimbi bila sababu. Hii ni ile barabara tunaambiwa ati imeshatengenezwa, ni ile kanisa, ile hospitali tunaambiwa imeshatengenezwa iko sawa, ati tunangoja tu madaktari waletwe hapo. Surely daktari watakuja hapa? Daktari watakuja kukaa kutibia hapa watu? Ama hii kokoto mkitudanganya tumulimwaga material kwa site, tunajua hii kokoto siyo yenu. Hii kokoto ni ya Zamalek, yule contractor mwenye mlikataa kumlipa pesa yake ya kumaliza hii barabara ya Matawa. Sisi kama watu wa Mumias Central Ward tuko na shida na hii leadership. Kakamega County mzima, Barasa umetufanya sisi kuwa wajinga. Tangia uende huko, tangu ile muda uliingia kwa ofisi, the only thing umefanya hapa ni kujenga tu hospitali, ni kujenga choo. Ni choo peke yake umeweka tu hapa, ndio unasema ati sasa umetengeneza ati Muchimi. Ama hii ndio inafanya useme ati iko tayari, inafaa madaktari wakuja wakae hapa waanze kutibu hapa watu. Na wale watu wako wenye uwanga wanafyeka ati wale wa kazi mashinani, ni kazi gani wanafanya wasikuje kufyeka hata hii msitu? Sisi tunauliza county government ya Kakamega, tafadhali tutendeeni haki, tendea hawa wananchi haki. Mkiangalia hizi vitu zenye zinafanyika huku hazifurahishi hata kidogo. Bwana cameraman, ukiangalia huko ona tu vile kuko. Hapa ndio penye tunaambiwa 3.5 million iliishia hapa. Tunauliza Auditor General wa Kenya mzima, kuja hapa Kakamega, angalia hawa watu walifanya nini. Hii uwezo ukatuambia ati imefanyiwa renovation. Mkiangalia hapa kuna kazi imefanyika hapa juzi. Kazi ya juzi na kazi ya saa hizi inaonekana. Sasa kama hii imejengwa juzi, si ndio hii inaonekana? Hii ndio kitu peke yake gavana umetujengea hapa. Hii choo ndio yenye umejenga Kakamega, hiyo hospitali peke yake. So sisi tunataka tuseme kwa sababu ya ile kazi mbaya wewe unafanya, sisi tunasema one term na sababu. Hatusemi one term bila sababu. Na hizi ndio sababu zinaonyesha tukwambie wewe ni one term. Barasa, umefanya makosa makubwa sana kudanganya watu wa Mumias Central. Hebu niambie, mtu akitoka kule Musango huko chini akitaka kutibiwa atapita mpaka kwa ile level 4 yako yenye haina fence? Ataenda kuhatarisha maisha yake huko? Barasa, wewe hata kama ulikuwa ni FCPA, but tumekuwa na ma FCPA kama Oparanya hawafanyi vile wewe unafanya hivi.
Tafadhali baraza bwana, fanya kazi bwana, tenda haki kwa hao wananchi. Huwezi kuja kutujengea hapa choo peke yake na unaenda. Ulijenga choo kama nini? Sisi tunasema kwa sauti moja, tunataka mambo yafanyike na kazi ifanyike. Kazi ifanyike.